Assalamu alaikum. Cha kwanza bila kumshukuru Mungu, niko salama, niko poa, kiafya, naendelea vizuri. Ila napenda sana kumshukuru Meja Semunyo kwamba kwenye majanga mengi huwa anajitokezaga kwa mstari wa mbele na kunibeba na kunirudisha tena kwenu kwenye jamii kwa ajili ya mapambano. Ila napenda pia kumshukuru mkubwa Peter, ni mkurugenzi mtendaji wa Smart Gin. Kwa kifupi tunakwenda kwenye vita. Vita haijalishi iwe ya binadamu, iwe ya nguruwe, iwe ya nani, iwe ya nani. Yule anajiita mbunge wa Rorya. Sasa hivi ubunge huu afu anapitia kwa chama cha Chadema. Mimi ni mbunge wa Kisarawe mtarajiwa kwa ajili ya CCM. Sasa hapa vita hivi CCM na Chadema. Mimi naambia ndugu yangu Madama Ugo na kudunda. Mwanangu tunakaa jirani kule Chanika, lakini nakupiga. Yeye nakupiga kabisa. Mimi namuomba tu Meja Semunyo tunapokwenda kule Muleba aweke tu mazingira pia ya ambulance pale jirani kwa ajili ya kumpeleka Madama Ugo. Sababu lazima nimpige. Unajua kama anachukulia labda wazee, mimi sio mzee, mimi bado kijana. Maugo, yaani nitakukanda, nitakupiga na ngumi nitakuwa mwisho, kwa sababu mara kwanza nilikuvunja kiuno, umejipendekeza sana. Ndio maana wataalamu walonga tu mbwisi mbwisi mgaramende kuchoro. Yaani mende hajapenda kwenda kuishi chooni. Sema haraka zake na katakata kona, mwisho wa siku ajikuta anaishi kule. Asanteni sana. Tukutane tarehe 26.
Ndugu zangu, mimi nasimama hivyo kwanza. Asalamu alaykum. Mimi ninachosema kwanza, namshukuru Mungu kuwepo hadi leo hii, kwa sababu sio ujanja wangu wala sio ukubwa wangu, ila Allah ndo anafanyisha mpaka nifike leo hapa. Lakini mimi ninachosema kwa Meja Semunyo, Waislamu wanasema wana kiswaso haki. Hiki kisasi kipo. Sasa kimeshakuwa hiki. Mimi namshukuru Mungu sasa. Kwanza kitu cha kwanza namwambia Mandonga. Mandonga, ulinipiga kwa bahati mbaya sana. Lakini sasa mimi nakuahidi ili chaka la chui mbwa hatotia mguu. Na huu ni msiba wa Kichina haukuhusu. Nitakupiga kipigo kibaya sana kwa sababu umesababisha hadi mke wangu ameondoka baada ya kupigwa na wewe. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikupige ili mke wangu arudi. Nataka nikupige ili mke wangu arudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza naomba radhi sana washabiki wangu wa Dar es Salaam, washabiki wangu wa Chanika, washabiki wangu wa nyumbani Morogoro Mvuha. Nasema nisameni sana jamani kwa lilotokea mwanzo. Sasa naingia msituni kufanya shughuli zangu. Mandonga sio mtu kazi. Mandonga atakuwa mtu kiazi kwa siku hiyo ya tarehe 26 kule Muleba. Mimi nasema nitampiga kipigo kibaya vile vile cha paka alokula mboga ya familia. Mwanzo aliiba mboga ya familia akakimbia. Lakini sasa Mandonga lazima apelekewe secha pale kwenye ulingo siku hiyo. Sina maneno mengi, lakini ninachosema kitatokea kwa sababu ilikuwa bahati mbaya na ndio maana nimeomba samahani sana kwa washabiki wangu, lakini leo iliniuma sana kupoteza na aibovu hii. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya Mandonga afanya mazoezi sana kuliko tena ya mwanzo, lakini sasa hivi kipigo kiko pale pale. Ng'ombe mbele, Masai nyuma. Hiyo kazi lazima utaijua. Jamani, mimi sina maneno mengi. Nasema kazi ataiona. Ananijua vizuri. Sina maneno mengi.
Asante sana.
Ndugu zangu waandishi wa habari, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimepewa power jamani, sio ya kupigana tu. Mimi nimepewa power ya kuongea. Mimi sio mgonjwa mgonjwa. Yaani mimi wagonjwa tiba yao iko pale pale. Ukimpa mwarobaini, ukimpa chunga anapona. Kwa hiyo sina dawa nyingine ya kusema nitatoa hospitali au nitatoa kuchinani. Mimi dawa zangu ziko pale pale. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani story pembeni, kazi pembeni. Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na baba yetu Meja Semunyo kuturudisha tena mjini. Na kingine nawashukuru sana Big Time kwa ukubwa wote anaotubebea baba yetu Meja Semunyo. Na nawashukuru waandishi wa habari wote mliokuja hapa kuangalia jambo letu.
La Mandonga Mtukazi akiwa na mabondia wengine na akiwa na mpinzani wake Said Mbelwa. Mimi Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Mbelwa nitaendelea kumtukuza, Mbelwa nitaendelea kumpa CV zake pale pale. Yeye ni moto wa gesi ule. Sisi hatunaga vifua, hatunaga mkaa. Sisi ni jiko la shamba, alichagui kuni. Ikija gesi tunapikia, ikija kuni tunapikia, mkaa tunapikia. Kwa hiyo kaa akijua kabisa Said Mbelwa mimi namwambia pale pale, huyu ni brother. Lakini kaa akijua kabisa, yani kipigo kinamuhusu, kwa sababu ngumi tunakuja nayo sasa hivi ni ngumi ya kigeni. Baada ya kutoka Tanga kumaliza kwa Alibaba Alimama, tukambadilisha jina kumwita Alimama. Ile kwetu tuitumia SGR, ngumi ya mwendo kasi. Sasa tumekuja na ngumi nyingine ambayo hiyo itamhusu Said Mbelwa. Hii ngumi inaitwa Kiberenge. Yaani kiberenge kiko surprise kwenye reli, huwa hakitabiriki. Leo kiko Bukoba, kesho kiko Morogoro, kesho kiko Dar es Salaam. Yaani kiko surprise mchaka mchaka. Safari ya dakika 10 yenyewe inatumia dakika 5. Sasa moto ule aliokutana nao wa Ndoige, ile Ndoige ilikuwa ni kopi. Ile ilikuwa kopi, alishindwa kumaliza raundi, ile ni kopi. Sasa katika fight hii natoa nadhiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Eh bwana, ndugu zetu Ishumile wanatungoja huko. Taka tuingie huko Bukoba Muleba, tukaenjoy tule mambo ya kule Senene na ndizi ndizi kidogo. Ila akaa akijua kabisa Said Mbelwa raundi 2 atoboi kwa Kiberenge, kwa sababu Kiberenge kimekuja nguvu kazi. Mimi sasa hivi nasema hivi, tuko katika uchaguzi. Kama ulivyosikia Mzalamu alinena hapa kukuambia hivi kuna Chadema na CCM. Mimi mtoto wa Mama Samia. Mimi ni mtoto wa Mama Samia. Siwezi kuruhusu chama tawala chochote kingine, eti chama cha kigeni kingine kikadhibiti chama tawala, itakuwa ni uongo kabisa. Alafu mimi sipigani kwa kukopi, sipigani kwa kuchukia. Sasa blaza leo anasikitika kwamba mke wake alimkimbia baada ya kupigwa na Mandonga. Sasa kama ni paka wa familia kala mboga afu kakimbia, e bwana, ili paka shume. Maana yake linapokukuta kokote linakujeruhi. Yaani wewe utakuja mboga yako tunakula, afu familia ikiwezekana tunaitia losi inakimbia na wewe tunakujeruhi. Sasa kaya kijua kabisa Said Mbelwa kuna maneno alafu kuna kazi. Sasa kazi anayokutana nayo ile niliyomwambia ya Bojo ile Wagambaki ishomile mais, ajue kabisa. Sasa tunakuja kiaya na ngumi ya Kiberenge. Mimi Mbelwa lazima nimpige tu kivyovyote vile, anataka nampiga, hataki nampiga, kwa sababu ni familia hiyo. Anisumbui kichwa, anatoka polini kule, huyo anatoka mvua polini.
Wewe kwetu mjini.
Sisi tunakaa mjini, wewe usikia wazalamu hao, huyu naye umeona huyu mbunge wa Chanika.
Wewe mjini sisi tuna kazi mjini. Mano. Mizengo Pinda anakaa kule, ngoja ngoja. Mizengo Pinda anakaa kule. Filipo Mpango anakaa kule. Sawa eh? Siro Simon Sirro anakaa kule. Kwa hiyo sisi tuko mjini babu.
Sasa umesikia salamu ya kwambia Kayanza Mizengo Pinda anakaa kule. Sasa sisi ndio wa mjini, kwa sababu ukisikia mjini ndio sisi. Hamna mbunge wa mjini anaitwa Peter Kayanza, hapana. Namwambia msalamu ajue kabisa kwamba baba Meja Semunyu kayamsha aliolala. Sasa kwa Mandonga hajalala muda wote wakati wote, yani Mbelwa anampitia kama kipanga. Sha, tumemaliza shughuli. Inakaa kijua kabisa tarehe 26 bwana Bukoba kuna raha. Yaani pu pu Mbelwa ameisha huyo. Asante sana kwa hilo, ngumi ya Kiberenge tukaisherekee Bukoba. Mungu atupe nguvu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani kwa Meja Semunyu na Mwenyezi Mungu atupe nguvu, jambo likamilike. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini ndugu wanahabari na mafans waliojitokeza. Kwa majina naitwa El General Anwar Mlawa, ni bondia chipukizi.
Sauti kidogo, sauti kidogo.
Ni bondia chipukizi. Niko hapa kuwakilisha mpambano ambao uliandaliwa December 26, Boxing on Boxing Day, ndani ya promotion ya Peak Time Media. So I'm ready to deal with Amiri Matumla on December 26 at Zibihile. Niko tayari kufanya mengi makubwa juu ya mpinzani wangu, na kama mnavyojua mpinzani wangu umahiri wake, lakini statement victory only and no more word, all business, statement victory only. Tukutane Simbihili Stadium. Inshallah.
Jamani, hii mechi namna gani? Hii mechi tunaweza tukaichukulia rahisi, lakini sio utaiona. Tunajua kazi kubwa ambayo Amiri anaifanya ulingoni na tunajua kazi kubwa ambayo Anuari. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza watu wapya. Kwa hiyo tunaiangalia kama kawaida hivi, lakini moto utawaka. Lakini nyie ni kama marafiki.
I know sisi marafiki, lakini kwenye kazi hatufanye kazi, kwa sababu boxing si ndio maisha yetu. Lakini kwenye kazi acha tufanye kazi. Kwa hiyo tutafanya kazi inshallah, na kila mtu ataifurahia hiyo mechi bila shaka. Natumai hivyo.
Hii mechi ilikuwa ngumu kuisainisha kwa sababu ni watu ambao kuna kitu kitatokea. Amiri, ya tusikilize kwanza Amiri. Ila ngumi huwa zinauma. Hamna urafiki ulingoni.
Shikamoni wakubwa, salamu alaikum. Bana, mimi naitwa Amir Rashid Matumla, ni mtoto wa legend. Nimeingia kwenye boxing sina muda mrefu, ni bondia chipukizi naweza nikasema hivyo, lakini baadhi ya watu wananifahamu, lakini baadhi ya watu wengi ambao wananifahamu wataenda kunifahamu tarehe 26. Nitacheza na bondia Anwar Mlawa, ni boxer mzuri, boxer mwenye maarifa, boxer mwenye hesabu, boxer anayepiga ngumi mwenye akili, yani boxer mzuri, siwezi kumbeza, lakini mimi nimejiandaa kutokana na mpinzani wangu anapokuja. Mimi mechi yote naipokea jinsi mpinzani wangu anapokuja. Kwa hiyo nashukuru sana Meja Semunyu kwa kuweza kunipatia hiyo fight. Natamani kwenda kuonyesha kitu kingine wa Tanzania. Natamani, yani kiu yangu kubwa kwamba Tanzania tuwe na mabondia ambao wakicheza Tanzania mechi inakuwa kama michezo Ulaya, yani boxing inakuwa boxing nzuri, sio boxing ya kupigana pigana tu ngumi hazieleweki na nini. Lakini vijana tunataka tuje tuonyeshe kitu kizuri, watu wa enjoy, watu waone boxing kali. Hata kama kutakuwa kuna utofauti wa Ulaya na sisi, basi huwe mchache. Asanteni sana na washukuru. Karibuni tarehe 26 Desemba.
Tunaongea taratibu ili tunafunga kazi sana.
Ya pili, na washukuru sana Tanzania kwa kunikubali kunikamata kama mtoto wao bila ubaguzi, na shukuru pia na chama cha ngumi kwa kunikamata pia kama mtoto wao nyumbani, na wapromota wote walionipatia mechi hapa Tanzania, na nashukuru pia promota mkubwa wa Tanzania Semunyu kwa kunipa hiyo mechi ya tarehe 26.
Sauti kidogo. Sauti kidogo.
Mechi nilijiandaa vizuri. Kuna bondia anaweza sema mechi alijiandaa vibaya. Napenda siku ya tarehe 26 ni wenyewe mtaona matokeo, namna matokeo itatokea. Nisiwezi sema nyingi kwa ajili mpinzani wangu ni bondia mzuri. Siwezi ni mseme huo bondia mbaya, hapana. Lakini sisi tunasema kwa vitendo, hatusemi kwa maneno. Tusubiri siku ya tarehe 26 ndio mtaona matokeo na vitendo yetu tatenda hiyo siku. Nashukuru sana.
Unawaambiaje wa Kongo wa nini wanaoishi Tanzania? Waalike.
Asante sana kwa kunikumbusha hiyo. Naita sana wa ndugu yangu wa Kongomani wanaishi Tanzania, mkoa yote ya Tanzania, wapate hiyo nguvu ya kuja kusupport mtoto wao. Atacheza tarehe 26. Taonesha mchezo mzuri sana. Wote wenyewe wa Kongo wiko hapa wajui kama niko, na wengi wenyewe wananisikiaka kama niko. Tapenda sana hiyo siku ya tarehe 26 muje wengi kusupport mtoto wenu.
Piga viwaite Kikongo kidogo.
Oh, merci beaucoup. Nakosepela mingi soki namoni bino bandeko na nga ba Congolais koya kosupporte ngai, ekoza bopesa nga pe makasi, botika nakomi na makasi moko, donc ba puissance fort. Mais soki botiki nga, bobwakisi ngai, vraiment mwa force pe ekokita, po toyebaka ke biso ba Congolais tozalaka grande puissance.
Wana Brésil d'Afrique na koyisa bino te, naleli soutien na bino, boya kosoutenir ngai po jour wana tosala pe biloko ya bien, bino bosepela, ngai pe nasepela. Merci.
Shikamoni kaka zangu, dada zangu, mama zangu pia. Mimi kwa majina naitwa Osama Arabi aka Osama Korosho, nayewakilisha Mtwara. Kwanza kabla sijafikisha salamu kwa mpinzani wangu, napenda sana kumshukuru rais wangu Mama Samia, maana katufanyia vizuri sana wa Makonde. Msimu huu kila mmoja ana enjoy kila kona, yani ukifika Makondeni sasa hivi kila mmoja kakamatia Smart Gin. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana, na watu tunakula mchele, unajua mchele hakuna mtu ambaye anapinga siku zote. Kwa hiyo nashukuru sana. Na sasa nataka kumfikishia mpinzani wangu taarifa nzuri ambayo nimekuja nayo kutoka Makondeni. Nimemletea korosho kilo 1 na korosho hizo atamenya yeye. Sasa sijui atamenyaje, atajua yeye. Kwa hiyo nataka kumpelekea moto zaidi ya ule wa Porino, yani sio kubeza, na imani Mwenyezi Mungu atatufikisha salama tarehe 26 na tutaonyesha mchezo mzuri huko Kagera. Naomba Mwenyezi Mungu, waandishi wa habari msimamie kila kona, maana kitachotokea fight mnaziona kaka zangu washapaniana mapema tu. Kwa hiyo mimi nategemea vitu vizuri vitaonekana. Na napenda kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutufanya sisi vijana tuwepo hapa leo na tuzidi kusapotiana kwenye kila hali na mali. Leo hii bila Big Time, bila Smart Gin asingetambulika Osama. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi. Kesho na kesho kutwa tuzidi kusaidiana. Asante sana.
Wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Kalama. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kumshukuru Meja Semunyo na promotion iliyojitokeza kuandaa pambano la Boxing Day tarehe 26 Smart Gin.
Uko kama na Lazima ushukuru na Mwenyezi Mungu.
Kikubwa napenda nifikishe salamu kutoka kwa mpinzani wangu Jamali Bunoga. Mimi kikubwa nachomwambia ajiandae na aendelee kujiandaa na maombi mengi, maana kwenye mwili wangu nina sumu na kila nitakwenda kumpiga nitampiga mapigo ambayo nitamwachia sumu ndani yake. Kwa hiyo kikubwa nilikuwa naomba mashabiki na wadau mjitokeze mjini Kagera, I mean Kagera, mkoani Kagera, ndani ya Boxing Day tarehe 26. Asanteni.
Sijaonekana kwa muda mwingi, lakini nimecheza mechi. Badala ya kumaliza ile pambano Arusha dhidi ya Eric Shiman Katompa nimepoteza, nikarudi nikacheza mechi moja, nikaenda nadhani mechi ya mwisho ilirushwa kwa kisimbuzi cha fulani hivi ambacho Watanzania wengi hawana, nikiwa London Liverpool, nimeweza kucheza na bondia anaitwa, kuna bondia ambaye yuko kule London nilicheza naye, nilipoteza. Lakini kwa ndugu yangu Madam Ugo huyu itabidi huyu itakuwa demo na kuonyesha ni nini kinatokea kwa mabondia, kwa sababu nishai kumvunjaga kiuno, ilikuwa 2013 14, ilikuwa pale Indoor Stadium. Ndio maana Mzaramo ana methali zake anakwambia mzomo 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 kele sunga, wazomokela safi kwa safagira. Mpira udundi, hata mpira udundi popote pale, hata kwenye matope au udundi. Tukutane tarehe 26 Bukoba. Iwe Kyoma Naija Muleba.